Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia wote tumefika salama, tumeitikia wito wa kuja hapa kufanya kazi hii muhimu ya usafi wa mazingira. Najua mmetoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka mbali, na kama alivyosema wote tumefanya kwa pamoja kazi hii muhimu. Tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba mwaka huu tusherekee maadhimisho haya kwa siku kwa staili tofauti kidogo. Badala ya kuendelea kukutana na kufanya makongamano yaliyozoeleka na mikutano ya hadhara, basi tufanye shughuli mbalimbali za jamii, lakini zaidi sana tukifanya tafakuri ya jinsi gani tumepata maendeleo kwa kipindi cha miaka 61. Ndio maana mnaona nchi nzima kumekuwa na ratiba katika mambo mbalimbali. Jana tulikuwa tuna siku ya kupanda miti kama sehemu ya kuboresha mazingira yetu, na leo imekuwa ni siku ya kufanya usafi. Kesho itakuwa ni siku ya kufanya mazoezi pamoja na mdahalo. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wote kutokea jana na leo mmeitikia wito vizuri sana na tumeshirikiana pamoja. Asanteni sana kwa kujitokeza na hongereni sana wote. Najua hapa wako watu wa kada mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa chama kinachoongoza, vyama mbalimbali, wananchi wote mliojitokeza, tunawashukuru sana. Mimi nataka kusema kwamba maelekezo haya Mheshimiwa Rais ni kwamba hiki tulichokifanya leo itakuwa ni mwendelezo na utaratibu wetu wa maisha ya kawaida. Lazima tuwe na utaratibu sasa kama halmashauri au wilaya kuona ni jinsi gani tunafanya mambo haya kila wakati. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais alitoa maelekezo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwe kunafanyika usafi, ili usafi wa pamoja, basi kila mmoja hata kama hatuji kwenye eneo la pamoja hapa, lakini kila watu wafanye usafi maalum kwenye maeneo yao. Kwenye shule wafanye kwenye eneo lao, kwenye hospitali eneo lao, masokoni na maeneo mengine kote, ili utamaduni huu mzuri tuuendeleze na kuhakikisha kwamba tunaishi katika mazingira ambayo yanasupport maisha yetu vizuri. Watu wanasema mazingira ukiyaharibu, jambo moja ambalo una hakika ni kwamba yatakuadhibu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhakikishe tunatunza vizuri mazingira ili kuepukana na hizi adhabu ambazo tunaweza tukazipata kutokana na kutotunza mazingira kama vile magonjwa, lakini na vitu vingine. Sasa hivi ukosefu wa vyanzo vya maji, ukosefu wa mvua kwa wakati, vyote hivi vinatokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitokeze ili mambo haya tuyafanye yawe sehemu ya utamaduni wetu. Napenda pia kuambia kwamba tumeona kwa mwendelezo mwezi ujao, mwisho wa mwezi, si viongozi wa serikali hapa na viongozi wengine baadhi, tutakwenda Runzewe Jumamosi hiyo, na kule nako tutaungana na viongozi wa dini na viongozi na wananchi, watu wa kule, wakati wengine wanaendelea na utaratibu wao, nako tutafanya zoezi kama hivi. Tutakuwa tunatoa ratiba tunafanyeje kuzunguka ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni rafiki na ni mazuri. Nafahamu tuna changamoto ya kutunza mazingira na usafi kwenye maeneo yetu, hasa eneo hili hapa. Hatuna sehemu nzuri ya dampo, lakini niwaeleze kwamba baraza la madiwani la halmashauri yenu wameweka mpango mzuri na mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hasa hapa sokoni na maeneo mengine. Kwanza tunaenda kuboresha eneo la dampo, sehemu ya kutupia, lakini eneo hili kulifence na kuhakikisha kwamba linakuwa linatolewa takataka kwa muda mfupi ili zisijikusanye hapa. Napenda kuwafahamisha kwamba tayari baraza la madiwani limeadhimia na limeridhia kununua trekta, ambao matrekta mawili, moja litakuwa hapa, moja litakuwa Runzewe. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa ambapo hilo trekta litakuwepo hapa, kazi yake kila siku itakuwa ni kubeba takataka hapa na kupeleka sehemu ya kutupa. Tutaweka utaratibu vizuri kwamba itakuwa nafanya hivyo kwa utaratibu gani. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi baraza la madiwani pamoja, wamefanya kazi nzuri, tunawashukuru sana kwa kuona jambo hilo muhimu. Pamoja na mambo mengine, tutaendelea kuboresha mazingira hayo ili kuona jinsi gani tunaifanya sehemu yetu kuwa sehemu nzuri.
Napenda kuhakikishia wananchi wangu au wafanyabiashara wangu, tutawapa elimu ya jinsi ya kufanya usafi na kukabiliana na hali ambayo ikuwepo, haitajirudia.